Ndeti amepiga magoti hata.
Keep hope. Nothing, even anything collectively, hapa Wiper Patriotic Front ilishinda. Even in Narok tumewashinda UDA. Narok kwa Wamasai. Tumeshinda Nairobi, tumeshinda kwa Spika Wetangula mwenyewe akashindwa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kwa kura nyingi zaidi, na ambaye tulikuwa tunasaidiana na yeye vile vile. Speaker, now, I don't know what has happened to my brother Wetangula. Awachane na mambo ya kusimamia wahuni, ajitokeze huko haraka sana. He is still a person I respect, but hiyo maneno ya Chwele na kule kwingine, we want to tell him to run away as fast as he can. Tumeshinda. Kwa hivyo sisi tuko imara, na vile ambavyo nimesema, kama Wiper Patriotic Front ingepoteza hiki kiti, wangekuwa sasa everywhere wakisema Kalonzo ameshindwa, Kalonzo ametoka. Kwa hivyo what you have done here, Reverend Masaka, is really God showing us the way, that nothing here now stops us. The community goodwill is there. Na kwa hivyo wale wengine wote hawa hatuna shida na wao, walikuwa wanang'ang'ana nani mkubwa kushinda mwingine. That has been sorted out.
Tumechoka na kudharauliwa. You give it to us, we give it to you. Mkitupatia heshima, tutawapatia heshima. Mkitukosea heshima, hata sisi tutawakosea heshima. Enough is enough. Wewe ni kiongozi wao, wafanyie kazi. Ukiwa kwa hii dunia, tenda wema, nenda zako.
Wiper. Wiper. Mimi kwanza ningependa nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na nimshukuru kwa sababu ya ushindi ya Antony Kyalo Kisoi ambaye alituletea huku Mumbuni North. Pia ningependa nishukuru His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kwa kupata nafasi kuwa na sisi hapa ili tupee Mungu shukrani tukiwa pamoja. Pia kwa Excellency Gavana Wavinya pamoja na viongozi wengine, naona Mheshimiwa Kimilu na wa mawaziri wote, makatibu, tuko pia na ma MCAs na viongozi wengi ambao tulifanya hii kazi pamoja. Naona Kisoi, naona Kasoa, naona kina Kala, naona kina Kitute, wengi sana tulipigania hii kiti. Nimeona President Ruto akijigamba, akichekelea wale wengine wa Mbeere na kule Malava. Mimi nataka nimwambie hii madharau yake ndio itafanya yeye awe one term.
Ruto ulikuja hapa wewe ukatutusi, lakini tukakuambia tutakujibu kwa ndebe, na umeona vile tumekujibu. Wale Wakamba ulikuwa na dharau, sasa ndio hawa na wamekuambia, na vile wamekuambia 2027 watakujibu zaidi. Ujua Wakamba si wajinga. Na nataka kusema ya pili, tumeona vile IEBC imefanya. Tunataka kusema kwa nini chairman wa IEBC hajaongea kuhusu uchaguzi. Tumeona vile walifanya Mbeere huko, tumeona vile wamefanya huko Malava, tumeona na tunajua wanafanya hivyo, wanatumia all the resources na wanaiba kura zetu. Tunataka tuone IEBC wakikomenta, wakiongea kuhusu hiyo. Kama si hivyo, tunataka kuambia Wakenya wote 2027 tumobilize wananchi, ni wao watachunga kura.
Making sure we get rid of an administration that has